Yani ni bampa to bampa, ya bimpi to bimpi. Manake ni kwamba dawa ya moto ni moto. Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya sana mtoto huyu akajisahau akampanda mama. Manake ni kwamba usirembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Usije ukaremba mwandiko kwenye barua ya msiba, kwa sababu mambo hayatakuwa mambo. Lakini mengine katika mengineyo ni kwamba huko Mashariki ya Kati huko ni kindumbwe ndumbwe chalia. Mwenye kupata basi na apate, na mwenye kukosa basi na akose. Ukienda basi umepakata, ukirudi basi umebeba. Maana ni kwamba shughuli ni pevu au shughuli ni nzito huko Mashariki ya Kati. Wakina Benjamin Netanyahu lengo lao kubwa ni kwamba sio kuwatoa Hamasi, lengo lao kubwa ni kuwafutilia mbali, na kuwatengenezea hofu wananchi wa Palestina, ili wananchi wa Palestina pengine wakate tamaa ya kuendelea kupigana ama kupigania ardhi yao. Lengo lao kubwa la hawa wanajiita Wayahudi ama Waisraeli hawa wa michongo michongo ni kwamba wanataka kwamba wahakikishe kwamba wamewafuta Wapalestina wote. Wamewafuta Wapalestina wote mpaka pale ambapo wao ndio dominant. Hawa ni mashetani, kumbuka. Hawa ni mashetani. Wayahudi ni wazuri ukiongea nao, ni wazuri kwa kuwasikiliza, ni wazuri kwa muonekano, ni wazuri sana. Lakini Myahudi kama Myahudi, ndani ya Myahudi, katika roho ya Myahudi ni mtu mmoja mbaya sana. Ni mtu mmoja mbaya sana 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 sana, pale ambapo anapotaka ajenda zake, anapotaka mambo yake yaende. Kwa muonekano wazuri ndo hawa unakuta wanaosupport, wanaojenga mavyuo, vyuo vingi ulimwenguni, vyuo vingi duniani, iwe UDSM, vyuo vingi duniani, iwe ni Lagos, iwe ni Cape Town, vyuo vingi duniani vikubwa vikubwa vyote, iwe ni Mexico, iwe ni New York, iwe ni Yale, iwe ni Stanford, iwe ni vyuo vingi duniani vikubwa vikubwa vingi, wao ndio waliovifadhili na wao ndio walioanzisha na wao ndio wakaingiza propaganda zao huko, ili dunia nzima iendelee kuamini ya kwamba Wayahudi ni kweli ni watu wa Mungu, ni kweli ni taifa la Mungu. Yani mambo yakawa ni mengi kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Sasa kwa muonekano wao ukiwaona hivi ni wazuri, wanasaidia dunia sana, wanasupport dunia sana, wajenga mashule, wajenga mavyuo, wajenga barabara, wapo mahospitali, wanasaidia katika kila, in every corner and in every inch. Wayahudi wako wanasaidia, lakini ndani mwao wana ajenda zingine za siri ambazo wengi wetu sisi ambao 94% hatujui na hatutakiwi kujua. Huyu ndio Myahudi. 94% ya watu duniani hawajui chochote, wanazeka wanakufa hawajui chochote. 94%. 5% ndo hawa ambao angalau sasa wanajaribu kuhangaika hangaika, wanajaribu kuamka amka, wanajaribu kutafuta tafuta. 5%, yani wanajaribu kutafuta tafuta wafahamu angalau jambo moja. Hawa ni 5%. Lakini 1% ndio watu ambao kwa asilimia kubwa na wanaopanga mipango mikakati, iwe ni mizuri, iwe ni mibaya, iwe ya kishetani, mipango miovu miovu, ndo hawa ambao wanaendesha hii dunia, ambapo kwa asilimia kubwa katika ile kundi la watu 1% ndo Wayahudi wamo humo ndani na ndo wanaoharibu hii dunia. Sasa mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Cha msingi ni kwamba karibu ujiunge kwenye grupu, karibu ujiunge kwenye grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia, ili upate maarifa na taarifa, ili uepuke kuishi maisha michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Tunabebwa sana, tunaburuzwa sana Kuna mambo mengi ambayo tuyafahamu. Karibu jiunge na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Namba hii ni kwa WhatsApp tu. Namba hii ni kwa WhatsApp tu. 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. WhatsApp tu, nitumie message nikupe linki. Masharti na vigezo hakikisha unazingatia. Sasa twende upande wa mashariki mwa Ulaya ambako sasa Vladimir Putin sijui nani ndo amekuwa mdebwedo, lakini vita vya muda mrefu kulingana na Santos akwambia vita, na mimi nishawaambia vita vya muda mrefu siku zote gharama yake huwa ni kubwa. Vita vya muda mrefu siku zote gharama yake huwa ni kubwa sana. Watu watakufa sana, uchumi utakufa sana. Yani vita vya muda mrefu ni vibaya sana. Kwa hiyo kama nchi inaendeshwa ama inaongozwa na kiongozi ambaye ana utashi, inabidi awe mwepesi sana wa kuona hatari ya kushiriki kwenye vita vya muda mrefu ili aweze kumaliza ugomvi, aweze kumaliza vita hivyo mapema ama haraka iwezekanavyo, kwa sababu vita vya muda mrefu vina madhara makubwa. Sasa Vladimir Putin ameenda. Never underestimate your enemy. Siku zote usimdharau adui yako hata kama ni mdogo. Never underestimate. Sasa Zelensky ameingia ndani ya ardhi ya Urusi. Zelensky ameingia ndani ya ardhi ya Urusi na ameingia vizuri na ameupiga kweli. Japo tunafahamu pia wenyewe pia wamekufa kweli. Mpaka imefika hatua Zelensky, mpaka imefika kwenye grupu nimewekea picha za mateka ya Urusi waliotekwa na Volodymyr Zelensky. Mpaka inafika hatua eti wanajeshi wa Urusi wanatekwa. Zelensky amefanikiwa mpaka kuwateka wanajeshi wa Urusi. Na hivi ninavyozungumza tayari mazungumzo ya kuweza kubadilishana mateka katika mji wa Kursk kati ya Urusi na Ukraine yameanza. Watu wao, sio kweli, Zelensky hawezi kuteka majeshi ya Urusi, haiwezekani. Mimi ndio ninayewaambia sasa. Kwenye group nimetuma picha ya wanajeshi wa Urusi waliotekwa na Zelensky, na hivi ninavyozungumza taarifa zipo ni kwamba Urusi na Ukraine wanajadili namna gani ya kuweza kubadilishana mateka waliotekana katika mji wa Kursk. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto basi ni moto. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako na manamani kama mbinguni. Amanio iko mbinguni peke yake. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, amanio maeneo mengine hakuna. Sasa tunazungumza kitu ambacho kipo na kinaendelea. Taarifa za Vladimir Putin amesema kwamba Vladimir Putin, mbali na kwamba Zelensky amevamia mji wa Kursk, mbali na kwamba Zelensky ana kichachafya huko Belgorod, mbali na kwamba yote yanaendelea haya, lakini Vladimir Putin haijaonekana kana kwamba anashangazwa au anasikitishwa au anasikitika au ana hofu, haijaonekana, isipokuwa naamini ya kwamba na kutoka Kursk kwenda Moscow sio karibu, sio mbali. Sio mbali. Kwa sababu taarifa za mwanzo kabisa za baadhi ya wapiganaji wa Zelensky walisema kwamba, ambao walisikika wakiongea Kiingereza, walisema kwamba wataupiga mwingi mpaka Moscow. Wataupiga mwingi mpaka Moscow. Lakini Moscow hamna mtu ambaye amewahi kuingia Moscow pale. Adolf Hitler mwenyewe alienda, zilibaki karibia kilomita 40 tu. Adolf Hitler alibakiza kilomita 40 tu aweze kuingia ndani ya Moscow. Kipigo alichopigwa, kipigo alichopata Adolf Hitler ilibaki kuwa katika kumbukumbu za kihistoria, katika majumba ya makumbusho. Tuzungumze yote tunayozungumza, lakini Urusi pia, mbali na kwamba vita vya muda mrefu huwa vinadhoofisha nchi kiuchumi, vinadhoofisha nchi kijeshi, kwa Urusi haiwezi kuwa ile ya mwaka 2022 za sasa hivi. Isipokuwa Vladimir Putin anaamini kwamba wanajeshi wake wa Urusi wana nidhamu, wanajiamini, wanajiweza na wataweza kuisimamia na kuipigania miji na mipaka ya Urusi iwezekanavyo. Na hivi ninavyozungumza kwamba tayari wamezuia.
Vikosi vya Ukraine vimezuiliwa kusonga mbele zaidi hivi tunavyozungumza. Taarifa za juzi ambazo nilizitoa nasema kwamba kilomita za mraba 1200 ziko chini ya Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ambaye ameamua kwa akili zake timamu, sio kwa kulazimishwa, kuwatoa wananchi wake kafara. Ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa akili zake timamu. Huyu nani? Huyu ni Volodymyr Zelensky. Lakini kifupi ni kwamba bado hali ni tete, na Urusi amesonga mbele na ameweza kumdhibiti Zelensky asiendelee kupiga hatua, na 60% ya vikosi vya Zelensky vingi vimeteketezwa na wengine wamechukua mateka, lakini Vladimir Putin ameapa kwenda nao kibla. Vladimir Putin ameapa kwenda nao kibla. Ni kimbembe, ngulu mbembe, ndama ajali mwenda. Taarifa za mwanzo kwamba hatua hii ambayo Zelensky na pia Uingereza imemruhusu Zelensky kuweza kutumia makombora ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi, na Umoja wa Ulaya pia vile vile kwa ujumla wake wamebariki na wamemruhusu Zelensky kuweza kutumia mabomu yao, makombora yao, vifaru vyao katika ardhi ya Urusi. Na pia vile vile kumbuka kwamba Zelensky inasemekana alikuwa ameshakaa kikao na Marekani na Umoja wa Ulaya kwa mpango wa Zelensky wa kuivamia Urusi. Ni mpango ambao ulifanyika New York. Ni mpango ambao ulifanyika New York. Namna gani ya kuweza kuivamia Urusi, isipokuwa Marekani na Umoja wa Ulaya wamejitoa kana kwamba wao hawajui kinachoendelea ndani katika ardhi ya Urusi. Kimbembe ekulu pembe endama ejali mwenda mzaa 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 wa mbuzi. Kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya sana mtoto akajisahau akampanda mama. Usilembe mwandiko kwenye barua basi ya msiba. Vita havina macho, vita havina wenyewe, vita ni malengo, vita ni washirika, vita na jeshi bora, vita intelligence bora, vita uwe na morali na mzuka na uzalendo wa kuweza kusimama kupigania kile unachokiamini. Vita havina mwenyewe, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Wakati mwingine ili kuepusha mambo, ili kuepusha mambo, ili kuepusha vifo, ili kuepusha mlolongo mrefu wa migogoro, onekana dhaifu unapokuwa una nguvu, na onekana una nguvu unapokuwa dhaifu, ili uweze kuwashangaza watu. Sasa bado Urusi amesema kwamba yeye yupo, na tunazungumzia siku 10, wiki ya pili sasa tangu Zelensky avamie Urusi. Ameweka historia kubwa ambayo ilikuwa imewekwa miaka 70 kama sio 80 iliyopita. Na pia vile vile ameweka historia ngumu sana kuweza kuvamia Urusi. Kuvamia Urusi sio kitu kidogo. Kuvamia Urusi lazima uwe umejipanga. Kuvamia Urusi lazima uwe uko vizuri. Tofauti na hapo, Urusi ni moja ya taifa ambalo huwa hakunaga mtu anayeweza kuvamia vamia ovyo anavyotaka yeye. Maanake Volodymyr Zelensky amejitoa kafara, amejitoa muhanga, ameishangaza dunia na hata Warusi wenyewe pia wameshangaa kwa sababu hawakujua kama Zelensky hataweza kuivamia nchi. Ni maumivu pande zote mbili, maana vita ni kupigana. Ni maumivu kwa upande wa Urusi, ni maumivu kwa upande wa Zelensky, ni maumivu kwa upande wa watu wote wasiokuwa na hatia. Watu zaidi ya 100,000 wameendelea kuondolewa katika maeneo mbalimbali katika mji wa Kursk, ikiwemo Belgorod na miji mingine ambako vita vimechachamaa vibaya mno. Zelensky hataki kukubali, yaani Zelensky hataki kuonyesha udhaifu, hataki kukubali kwamba ameshindwa, hataki kuelewa. Huyo ndio Volodymyr Zelensky. Basi mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide. Wameamua wao kwa wao kukubaliana, kuto kukubaliana, wako na njia pekee ya wao